Wapendwa waombolezaji, kwa kusema hayo, naomba nikaribishe salamu za rambirambi kwa majina ambayo yamenifikia hapa. Naomba niwaite, wanaleta salamu za rambirambi kutoka mahakama, ambapo pia Mheshimiwa Judge Moses Mzuna yeye atatoa hizo salamu za rambirambi kwa niaba ya Mheshimiwa Judge kiongozi. Karibu sana.
Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Jaji Kiongozi Mustafa Siyani ambaye yuko safari kikazi. Pamoja nami tunao waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, naomba msimame tafadhali. Dr. Ndika na Mheshimiwa Jaji, naomba msimame. Lakini pia tunao majaji wa Mahakama Kuu na wastaafu na wenza wao, naomba tusimame. Na wenza wetu maana yake na wake zetu, naomba tusimame. Asante sana. Lakini pia tunaye mtendaji mkuu wa mahakama ambaye bahati nzuri ameshatambulishwa, naomba. Waheshimiwa mahakimu na watendaji wote mliopo, naomba tusimame. Na watumishi wote wa mahakama tuliopo, tafadhali. Binafsi napata shida sana kuongea kwenye msiba wa rafiki yangu John Mgetta. John Mgetta tulimaliza wote chuo kikuu. Na tunafanya kazi pamoja kwenye ofisi ya jaji kiongozi. Naomba kwanza niungane na msemaji aliyetangulia kumpa pongezi sana shemeji yetu. Amepitia kipindi kigumu sana. Lakini sisi tulipoenda pale kumwambia habari za msiba wa mtoto huyu, mama alikuwa na nguvu kuliko hata sisi. Mama shemeji yetu, asante sana. Lakini la pili, naomba niseme pia kwamba mimi huwa namkumbuka sana rais wetu mstaafu Mwinyi. Alisema hivi, maisha ya binadamu ni historia tu. Ni heri iwe historia nzuri kwa wale wanaosimuliwa. Historia ya binti yetu Irene, kama tulivyosikia kutoka kwa mdogo wake, ni historia nzuri sana. Kifo cha usingizini ambacho hakina mambo mengi, tofauti na wenzetu ambao wamepitia vifo vya aina mbalimbali. Mfano mzuri tu ambao usingependa kila mtu aukumbuke, meli ya Bukoba. Mimi nilikuwepo kule Mwanza. Niliambiwa nipite kutambua miili, labda yupo ndugu yangu. Nilishia watu watatu, sikuendelea. Kwa hiyo hayo nimeona niyaseme kama mmoja walioguswa na msiba, kama rafiki yake na John Mgetta. Nikienda kwenye ofisi kwa kweli, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, kwa niaba yetu wote na mimi nikiwemo, kifo cha mtoto wetu Irene kimekuwa ni pigo sana kwetu kama watumishi wenzake na John Samuel Mgetta. Lakini kwa niaba ya ofisi, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, tumetoa salamu za rambirambi kwa maana ya chochote ambacho kimetoka ofisini tumekabidhi kwa ndugu zetu au kwa wale ambao familia imewaandaa. Baada ya kusema hayo, niungane na wenzangu kusema shemeji, pole sana. Mungu aendelee kuwapigania na kuwapa nguvu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Asante sana. Asante.